Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo tupo mtaani kama hivyo unavyotuona katika visa na matukio. Tunaendeleza ile suala ambalo yule kijana dereva bodaboda ambaye amempa binti mimba na mimba hiyo imerudi kwa yeye mwenyewe dereva bodaboda. Ila wewe ambaye subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakavyokuwa hewani. Aliyoko mbele yako ndio mwenyewe dereva bodaboda kama unavyomuona hivi na tumbo lake anahangaika, lakini wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Unavyoviona hiki kwamba wewe unaweza ukawa unastaajabu kwamba mimba imemkuta mtoto wa kiume, lakini ndio hivyo unavyoona, na huu ndio uhalisia wenyewe. E bwana bro, habari za saizi na pole sana.
Asante. Asante. Kama hivyo unavyoniona, naugulia tu maumivu hapa. Hii isikiage tu. Isikiage tu kwa mwezio. Mheshimu sana mke wako. Hatari. Inatesa.
Kwamba walichokufanya ni kitu kizito.
Yaani wamenipiga na kichwa. Yaani kama kichwa sijui kwa nini. Yaani sielewi. Kitu kizito. Yaani hapa yani napata tabu. Mwandishi, historia hii. Basi tu, hata sielewi. Ni kweli hii ni mimba hii. Hiyo unavyoona ni mimba. Na hapa saizi hadi saizi na miezi 6.
Okay, sasa kabla hujafika huko mbali, unaweza ukatuambia kidogo kwamba dalili zilianzaje azaje? Je, ilianza tu ghafla? Na utupe chanzo kabisa, yani unyoke vizuri kwamba chanzo kilikuwa ni nini na mpaka sasa hivi unapata shida hii.
Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo. Sasa siku ya kwanza nikakuta kuna kitu kama kinakoroga hivi chini ya kitovu, kinakoroga kinakoroga kinakoroga. Nikawa nachukulia masani nikategemea ni labda ni vidonda vya tumbo vile vile vinavyokuwa vinanitesa. Kumbe sio. Umeona? Mara ya kwanza nikavumilia, nikapiga zangu dawa, nikanywa zangu maziwa, nikanywa na asali. Hiyo huwa inatuliza tuliza tumbo kidogo. Nikaona bado haitulii. Kesho yake nashangaa kitu kinapita kinakoroga chini ya kitovu hapa. Nikamwambia mke wangu, mke wangu, hii vidonda vya tumbo bosi vielewi, sijawahi kupata vidonda vya tumbo kama hivi. Twende hospitali tukapime. Akasema itakuwa vidonda vya tumbo hivi. Tukaendelea kuvumilia hivyo, tukakuta wiki imeisha, wiki mbili. Sasa kila siku zinavyozidi kwenda naona kitumbo kinazidi kuwa kikubwa. Sijala na mimi sina asili ya kitambi kabisa. Kwenye familia yetu hatuna asili ya kitambi. Shanga kitambi kitumbo kinazidi kuwa kikubwa. Umeona? Ikabidi twende wapi? Hospitali. Tumeenda hospitali. Mwandishi. Sasa ngoja kwanza manake. Nahisi napenda sana energy.
Kwamba bwana unavyoona mimba yake inapenda sana energy.
Yaani hii ya sita. Ya sita. Tukaenda kupima. Maajabu sasa, yani kila nilivyoenda kupima, unajua kumbe wanapimaga sijui mkojo, wakapima mkojo. Kupima mkojo nashangaa, kitu kinachoonekana hapa ni tofauti na kitu kile ambacho yeye tulikuja kupima vidonda vya tumbo. Ashanga mkojo unaonesha kabisa huyu ana mimba. Na kwenye kile kipimo kile kinaonesha kabisa mimba ni kubwa kabisa. Kabisa na wiki hizi wiki mbili. Hii mbona mimba? Alijaribu vipimo vitatu. Vitatu. Mimi nilikuwa bado siamini. Mke wangu kaniambia tulivyorudi nyumbani, akasema mume wangu una mimba. Na mimba imetokaje? Yaani mimba imeingia ingiaje yani? Na mtoto wa kiume unajua ni ajabu mtu akikwambia, hey, seki. Akikwambia anaumwa mimba. Sasa anasumbua huyo. Akisema anaumwa mtoto wa kiume. Sasa tabu sana. Hii mimba yani mwandishi nateseka sana. Nateseka. Nateseka sana. Mpaka saizi dereva bodaboda wenzangu sasa wamenikimbia, wanahisi mimi mshirikina. Kwanza mimi wanahisi mimi sina nguvu za kiume, yani na maumbile wanasema mimi na sura ya kiume na maumbile ya kike. Wamesema mimi na mimba. Mpaka ndoa yangu sasa ipo mashakani. Ipo mashakani ndoa yangu.
Na labda wewe kisa kabisa kinasemekana ni nini kwamba mimba hiyo, kwa maana inasemekana kwamba kuna binti ambayo ulimpa mimba ambaye anasoma kidato cha tatu na sasa wewe hiyo mimba imekurudia baada ya mama wewe kwenda kwa mganga na amelithibitisha hiyo.
Yaani ni kweli, ni kweli. Yaani ninachokisema hichi ni kweli. Kuna binti ipo kidato cha 3. Nilikuwa nampeleka kila siku asubuhi na bodaboda. Nafikisha shule sasa kuna siku mbili akaanza mazoea. Nikawa nikidai hela yangu 1000 ya bodaboda anasema sina, nitakupa baadaye. Kweli nikawa na mawasiliano naye. Akitoka shule ananitafuta na muda namchukua na asubuhi nampeleka. Sawa. Mpaka familia yao wananijua kwa mimi dereva bodaboda kwa sababu wananilipaga hela, walikuwa wananilipa lipa. Saizi ikawa kipindi kigumu wakawa wananilipa binti mwenyewe. Binti akawa muda mwingine anasema hana hela. Siku sasa akaniambia, Hebu tuachane na hela, tutaenda kumalizana. Sasa nikawa nishtuka shtuka. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike afu mwanafunzi akaniambia tutamalizana. Kawa changamoto. Unajua si vijana tuna tamaa. Boda boda asilimia kubwa kweli tamaa ipo. Kweli mimi na mke, lakini kabidi sasa ndio hivyo tukafanya hivyo. Ndio hivyo hivyo. Yule mtu mzima umeshaelewa, nikampatia ujauzito. Nilipompatia ujauzito, sasa nasikitika sana.
Na imesemekana kwamba baada ya kumpa ujauzito wewe ulikuja kuulizwa kwamba ile mimba ni ya kwako ukaikataa.
Mimi nilikataa. Kwa sababu gani? Yule binti kwanza mimi ni muhuni, anaonekana kabisa ni muhuni. Hivyo kuja kupata background yao, yani ni muhuni sana. Katembea na wenye bodaboda pale karibia watatu, sijui wanne. Yeye ni malaya. Umeona? Sasa mimi nikaitwa na familia yao. Nikawajibu, si niwajibu vibaya. Yaani wakaniambia wewe huyu mtoto huyu tunakuachia, tuletee mahali gharama mahali sijui na gharama za shule sijui kaenda karudi. Nikasema jamani, sasa mimi hizo mahali mimi sasa sijapanga kuwafu, mimi sitoshi mimi na mke wangu. Nikawajibu pale vibaya kwa ajili ya hasira. Wakasema sasa utaona. Wewe pamoja na familia yako utaona. Sasa mimi nitaonaje? Nikasusa nikaondoka. Mzee wake akachukia sana. Mama yake ndio usiseme, yani hata saizi akatema mate chini. Alivyoniangalia tu akatema mate chini. Hakuonekana nyumbani siku kama siku tatu hivi. Sijui alisafiri kwenda wapi. Ile kabla hajarudi nikakuta tu tumbo linaanza kunisumbua. Sumbua sumbua sumbua, ndo nikaenda hospitali. Hospitali vipimo, pima vipimo, majibu nesi ananiambia na ujauzito. Mimi nikawa siamini kwa sababu mimi namtegemea sana Mungu. Nikasema mimi ujauzito, mimi mtoto wa kiume anakuwaje na mjamzito? Nikasema mimi namwachia Mungu. Unajua mimi mambo ya kishirikina mimi sinaga kabisa.
Kwa hiyo wewe uendi kwamba inasemekana uende kwa mganga labda kajiulize swala hili, hujaenda?
Ese. Nisamee bole jamaa mwandishi. Unajua inaleta kichefuchefu.
Utaka ushushie kidogo.
Nishushe samahani lakini.
Ah, sawa.
Au nataka kugongea.
Hamna, hapana.
Nasikia ukinywa hii nayo kunywa mimi na utasumbuliwa.
Sawa sawa. Ehe, sasa wataka utuambie sasa, ehe, ilikuwaje sasa kwamba hujaenda hata kwa mtaalamu yoyote?
Yaani mwandishi nacheka tu, nacheka kama mazuri. Kwa mtaalamu kweli mimi sina mambo ya wataalamu. Mimi mtaalamu wangu ni Yesu tu na Mwenyezi Mungu. Yaani mambo ya waganga mimi sina imani nayo, na naamini waganga waongo tu, watataka tu kunila hela zangu na niuze na kiwanja kangu kale, watanipiga hela. Sasa mimi nilichokuwa naomba wanajumuiya wenzangu, wanakwaya wenzangu, wanajumuiya na wana nani, Wakristo wenzangu pamoja na mke wangu wamefunga wiki. Wamefunga wiki tatu, wiki moja kwa ajili ya hii issue hii. Japo wengine wamesema twende kwa wataalamu. Sasa mimi sina imani kabisa na wataalamu kweli. Yaani wataalamu waongo sana. Mimi kweli siwezi kwenda kwa mganga. Kwa mganga siendi. Hii najua itatoka tu kwa uwezo wa Mungu. Kama ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwani Mwenyezi Mungu kasema Bwana wewe utazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama Bikira Maria. Basi mtoto atakuwa na baraka. Mimi na imani. Yaani hii mimba kama kweli kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hii mimba itakuwa na baraka. Na
Sasa je, wewe unamwambiaje mama mkwe ambaye ndiye aliyesababisha umepata hii mimba, unamwambiaje? Kwa maana yeye ndo alienda kwa mganga inasemekana.
Yaani yote ni maisha tu. Kama anahisi mimi kunifanyia hivi, binti yake arudi shule ananikomoa, na imani. Mimi nitasali na saizi kila siku nasali na kuomba Mungu itarudi sehemu yake. Yenyewe yeye sameenda kwa mganga kunifanya hivi. Mimi nitaenda mbele za Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu. Hii mimba itarudi kwake. Na kama kweli huyu mtoto ni wa baraka, basi atakuja mtoto mwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Na imani na nguvu za Mwenyezi Mungu tu. Sina imani na waganga wa kienyeji wala nini.
Na okay, labda yeye binti umeshaonana naye hizi siku mbili, labda umeonana naye yani baada ya kupata mimba umeona kweli tumbo lake lipo flat.
Lipo flat, yani mwandishi kwanza anaendelea na shule, anaenda shule kabisa, anavaa nguo za shule, anaenda shule safi kabisa. Yaani mimi tu ndo nateseka hivi.
Na sasa hizi labda kuna dereva bodaboda wenzako ndo anambeba au hakuna?
I say, wanaogopa. Wanaogopa kwa sababu madereva bodaboda pale wanajua kilichonitokea na wanajua kabisa yule alikuwa shemeji yao mdogo. Kwa hiyo wanamuogopa. Nasemekana saa hizi hamna anayemchukua kwa bodaboda, anaenda kwa miguu tu.
Wote mnahofia au yule mamake, maana mamake imeonekana ni mkali sana.
Yaani mama yake yule ni mkali, afu ana mambo ya kishirikina. Yaani yule, yaani hata sielewi. Yaani mimba hii inanitesa. Kwanza mwandishi usiku namsumbua sana mke wangu. Yaani nahitaji, utakuta nahitaji aniletee nani? Nini hizi nini hizi nyekundu nyekundu ndefu ndefu hizi karoti. Karoti nakula sana. Nikila karoti napiga na energy hizi ndani na katoni 6 hizi.
Na katoni 6. Yaani sasa yani nakula, najikuta nakula. Mimi kweli ugali nilivyokulaga nimesahau. Ubobo sipendi. Yaani mimi napenda sana kula karoti, energy. Na mke wangu napenda muda wote. Muda wote sio ananishika shika. Yaani sipendi anishike, sitaki niwe naye karibu. Yaani naona kama mwanaume sijui, yaani kama mwanamke mwenzangu, yaani sielewi, yaani sina hisia naye kabisa saizi. Yaani napata changamoto. Mwandishi, changamoto kubwa sana.
Alo, pole sana bwana. Pole sana tena, tunazidi kumpa pole na mkeo pia ambaye anazidi kukuguza kama hivi. Na sasa mimba ina miezi 6, labda wewe upo tayari kujifungua au la?
Ese. Yaani mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Kama atasema kweli ifika sasa miezi 6 na hesabu miezi 6. 7, 8, 9. Bado miezi 3. Na hii miezi 3 mimi nimefunga wiki 2 kwa sababu ya hii. Nasubiri matokeo. Na kama ikiyeyuka ikitoka, nitakuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Na kama nitazaa, basi sawa. Nitafanyaje sasa? Ila mimi sina mpango kabisa kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Okay. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Hapa ndo tunamalizana na Bro, ila tutakuja tena, kisa kitaendelea na tutazidi kumtafuta hapa Bro tuone hali yake inakuwaje. Anaendeleaje na hali, je, mimba imekata au imefikia hatamu? Basi kabla yote nakushukuru wewe mtazamaji ambao unaendelea kuitazama channel hii. Asante sana.